Wakulima kata ya Hombolo wamehimizwa kulima mazao yanayokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kufuatia mvua za chini ya wastani kutarajiwa kuanza kunyesha katika kipindi cha miezi ya Novemba 2022 hadi Aprili 2023. Tuungane na mwanahabari wetu Mindi Joseph.
Wito huu umetolewa na diwani wa kata ya Hombolo Bwawani Asedi Matayo kuelekea katika msimu wa kilimo ambapo amewashauri kulima mazao kama uwele na mtama. Hali hii inakuja kufuatia mvua za msimu kuchelewa kuanza kunyesha.
Hali ya hewa mwaka huu wameshatabiri watabiri wa hali ya hewa kwamba kanda ya kati haitakuwa na mvua za kutosha. Kwa jinsi tunavyofahamu sisi, muda wote huwa hatuna mvua za kutosha, lakini sasa mwaka huu sio za kutosha zaidi. Kwa maana nyingine, mazao ambayo yanatakiwa tulime, tusilime kilimo cha mazoea kulima mahindi. Tatizo unashindwa kula mtama. Ni washauri wapande wananchi mapema mtama, wajikite kupanda alizeti mapema. Watauza mtama, watauza alizeti, mahindi wanayoyataka watayapata kupitia mikoa mingine ambayo wanalima mahindi ili waweze kupata chakula. Kwa kweli hali ya hewa mwaka huu sio nzuri. Shime wananchi wote wa kata ya Hombolo Bwawani wajikite zaidi kulima mtama na alizeti.
Kwa upande wao wakulima wamesema watazingatia ushauri huo kwa kulima mazao ambayo yataendana na uchache wa mvua.
Uwele nao ni mvumilivu kwa mwaka huu, lakini imekuwa bado tu vigumu. Mvua ilikuwa kidogo, kwa hiyo iliachia pale, bado ndio inaelekea sasa ianze kutoa mtama wenyewe, mvua ikaa imeondoka. Kwa hiyo tulikuwa tunapata kidogo ya chakula tu kuliko mvua ikinyesha tu hivi vizuri aka unatoa.
Mbinu tunayoitumia asilimia kubwa mara mvua zinapokuwa zimenyesha, tunajitahidi kulima mashamba kwa sababu mashamba asilimia kubwa ya mashamba ya uwele ni kichanga udongo wake. Kwa hiyo tunatumia hasa wanyamakazi kwa ajili ya kulima alafu na kupanda mapema, kwa sababu kwenye kichanga ukitumia trekta kunakuwa na changamoto kidogo, maji yanaweza yakatuama na hatimaye ukakosa hicho chakula.
Mamlaka zimeendelea kuwashauri wakulima kuhakikisha vyanzo vya maji wanavitunza pamoja na kuweka miundombinu ya uvunaji maji sambamba na kulima kilimo himilivu. Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.